Washukiwa wanne wanaohusishwa na kuruhusu magunia 10,000 ya sukari haramu kuondolewa bandarini watalala korokoroni hadi Jumatatu, wakati ambapo mahakama itatoa uamuzi kuhusu iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Faiza Maganga ana taarifa hiyo kwa kina.
Wavu wa kuwanasa wahusika kwenye sakata ya sukari safari hii umewakamata wahudumu wa bandari ambao sukari inayoingizwa kutoka nje hupitia mikononi mwao kabla ya kuruhusiwa kuondoka bandarini na kwenda kwenye maghala ya wafanyabiashara. Maafisa wawili wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa Samuel Onjolo Omolo na Daniel Musta Hamba wakijipata kizimbani pamoja na wale wanaotajwa kwa washirika wao ambao ni pamoja na afisa wa afya katika bandari ya Mombasa, wengine waliotiwa mbaroni wakiwa ni wakurugenzi wa kampuni za Flora Bakers Limited na Air Menzies International, Ali Abdi Mohamed, Hassan Abdi Mohamed na Abdullahi Abdi Mohamed. Mahakama ikielezwa kuwa sita hao walishirikiana kuhakikisha kuwa magunia 10,000 ya sukari iliyokuwa imepakiwa katika magunia ya kilo 50 na ambayo yalikuwa yametoka nchini Misri yameepuliwa mwezi jana. Ikiarifiwa kuwa sukari hiyo ilikuwa na unyevunyevu na chembechembe ambazo haziyeyuki majini na ambayo si salama kwa afya ya binadamu. Haya ni huku bunge likizidi kutapa kuhusu jinsi ya kukabiliana na tuhuma za mlungula na spika kuagiza wabunge walio na habari kufikisha malalamishi kwenye kamati inayoshughulikia mamlaka na nidhamu bungeni.
We have the mechanisms in Parliament, and we also have opportunity that we can also interact with other agencies to go to the bottom of anything that might have arisen.
Ripoti ya kamati mbili za bunge inadaiwa kukarabatiwa na wabunge kuramba sukari ili kuitupilia mbali ripoti hiyo. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.